Wakapewa jambazi, maanake bado wanasubiri Masihi aje. Lakini mataifa tumejua kwamba Masihi alishakuja na yupo anatenda kazi. Haleluya. Kwa hiyo sasa katika kipindi cha tano ni kipindi ambacho kinafanyiwa maandalizi ya utawala wa mpinga Kristo atakayekuja kuitawala dunia kwa majeshi yote, kwa kanuni zote. Sikiliza, dunia inatawaliwa na utawala karibuni wa aina nne. Wa kwanza ni demokrasia, wa pili ni udikteta, wa tatu ni ufalme, wa nne ni ukomunisti. Leo hii tawala moja ndio ina nguvu kuliko ni tawala nyingine zote zilizobakia tatu. Ni kwa habari ya yule mnyama aliyezuka mara zile pembe nne, maanake ni tawala nne za dunia. Tawala ya demokrasia ndio inayochukua nguvu leo hii. Kila mwanadamu ana haki, hata shoga naye ana haki ya kudai ushoga wake, kwa sababu ni utawala wa demokrasia ambao mpinga Kristo atapita, atautumia kwa ajili ya kuishika dunia yote. Na ndio maana dunia yote leo, hata kule Uarabuni walizuia wanawake kuendesha magari, lakini leo wanaendesha kwa sababu ya demokrasia. Maana demokrasia inachukua nafasi katika ulimwengu mzima. Kila mwanadamu ana haki, awe ni mama, awe ni mtoto, awe si ni nani. Juzi nimesikia kuna sheria inapitishwa, mwanamke na yeye aolewe na mwanaume zaidi ya mmoja, kwa sababu naye ana haki ya kuchagua anachokitaka. Hiyo ni demokrasia ambayo inapita kwenye mataifa yote.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mpinga Kristo atapitia demokrasia kuishika dunia, ataitawala dunia ndani ya miaka 7. Lakini wakati huo kabla hajashika dunia, kanisa la kwanza litakuwa limenyakuliwa. Yaani Roho Mtakatifu atatolewa rasmi katika dunia, kwa sababu Roho Mtakatifu alishuka rasmi kipindi cha Pentekoste, atatolewa tena rasmi kwa ajili ya utawala unaofuata. Kwa hiyo sisi tutaingia kwenye unyakuo wa kwanza, ambaye Yesu anasema wawili watakuwa wamelala, mmoja atatwaliwa, mwingine atafanya nini? Atabaki. Haleluya. Leo tupo kanisani, ukifika una unyakuo na upo karibu sana. Yaani Paulo anasema, yani tumeshafika karibu tofauti na wetu kwanza kuamini. Upo karibu sana. Lazima tutanyakuliwa kwanza, tutatolewa. Tukishatolewa ndipo wale watakaobaki watakutana na utawala mwingine. Hao ndio watakaokuja kuokoka kwa miili yao na damu zao wenyewe. Haleluya. Maana Yesu tena hayupo, Roho wa Bwana hayupo, na injili walishaisikia ikihubiriwa, ikisemwa, lakini kwa sasa, kwa wakati huo hayupo. Kwa hiyo kama mtu anataka kuokoka, ajiandae kupigana na ule utawala wa mpinga Kristo. Fungua Mathayo. Angalia Mathayo nafikiri kuanzia 24.
24.
24 mstari wa 10. Mstari wa 10, sikiliza maneno ya Yesu. Yesu alikuwa anazungumzia utawala utakaofuata badala yake yeye akishakuwa ameimaliza injili. Fungua Mathayo 24:10 mpaka 28.
Ndipo wengi watakapojia kwao na watasalitiana na kuchukiana.
Hebu rudia hapo.
Ndipo wengi
Ndipo wengi
watakapojiana. Ndipo wengi watakapojikwaa
watakapojikwaa
nao watasalitiana na kuchukiana
nao watasalitiana na kuchukiana,
na manabii wengi waongo watatokea na kudanganya wengi,
na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya kundi la watu wengi sana.
na kwa sababu ya kuongezeka
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi duniani,
maasi upendo wa wengi utapoa,
upendo wa wengi hata watakatifu utapoa.
lakini mwenye kuvumilia
Lakini mtu atakayevumilia mpaka mwisho
hata mwisho ndiye atakayeokoka.
ndiye atakayeokoka. Twende
Tena habari njema ya ufalme
tena habari njema ufalme wa Mungu
itahubiriwa katika Ulimwengu wote,
Itahubiriwa ulimwengu mzima
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Basi hapo mtakapoliona chukizo
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
la uharibifu lile linenalo
lililonenwa
na manabii Danieli limesimama katika patakatifu,
na manabii Danieli limeshasimama katika patakatifu pa Bwana, asomaye na afahamu, ndipo
asomaye na ufahamu, ndipo walio katika Uyahudi
walio katika Uyahudi
na wakimbilie milimani,
na wakimbilie milimani,
naye aliye juu ya dari
naye aliyekuwa juu ya dari asishuke katika kipindi hicho
asishuke kuvichukua vitu vilivyomo
kuvichukua vitu alivyovisahau nyumbani mwake,
nyumbani mwake, wala aliye shambani
wala aliye shambani
asirudi nyumbani kuchukua nguo yake.
asirudi nyumbani kwake kuchukua nguo yake.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo
wala siku ya Sabato. 21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa
kutakuwa na dhiki kubwa sana ambayo haijawahi kutokea tokea dunia iumbwe.
ambayo haijatokea, maana yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Maana yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Na kama siku hizo zisingelifupizwa,
Na kama siku hizo zisingelifupishwa,
isingekuwako mtu yoyote,
asingeokoka mtu yeyote.
lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo.
Kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Natosha. Hayo ni maneno ya Yesu. Yaani anasema hivi, kama siku hizo zisingefupishwa asingetoka mtu. Anasema ni kipindi cha dhiki kuu. Nimesema utawala mpinga Kristo katika zama hizo atatawala miaka mingapi? 7. Miaka mingapi? 7. Miaka mingapi?
7.
Miaka mingapi?
7.
Miaka mingapi?
7.
Miaka 3.5 ya kwanza ni miaka 3.5 ya raha ya kuyatengeneza mambo ili watu wamkubali, wamuelewe. Miaka 3.5 ya mwisho sasa atakuja kuwatambulisha kwamba yeye ni nani, na watu wengi watakuwa wameshaingia katika mkenge. Sasa Yesu anasema kama zisingefupishwa na kuweka miaka 7, ingewekwa kama hivi leo miaka 2000 tokea Yesu afe, basi cha moto chake hicho wote wangeisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kipindi cha dhiki kuu ni kipindi kigumu sana. Kipindi kinachofuata ni kipindi kigumu mno. Yesu anasema hivi, yani balaa litakalotokea kipindi kinachokuja haijawahi kuwepo. Hiyo El Nino si kipindi cha njaa, yote ya mtoto. Corona si kalina, yote feki. Anasema kipindi hicho mambo yatakuwa ni mazito mno. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu anasema Waisraeli wenyewe watakaookoka katika kipindi hicho na kung'ang'ania Yesu yule waliomkataa, hesabu yao itakuwa ni 144,000 tu peke yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na pale ndipo watu walichanganyaga mwaka juzi, wakasema mnaona nyinyi mnaokoka mnafanya kazi bure. Kwanza idadi yenyewe imeshatajwa kwenye Biblia 144 tu. Nyinyi tazama Tanzania tu mko milioni 50 na ngapi sijui. Sasa watu kule wakavunjika moyo, wengine wachungaji, kumbe wenzetu washatajwa. Tena mtu anakuunganisha, unaona Mungu anawajua walio wake, yaani wewe hakujui, haupo. Haleluya. Kumbe ni kipindi kinachofanya nini? Kinachofuata. Kipindi hichi acha tubembelezane.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Hacha tukubembeleze mama, hacha tukubembeleze kijana, hacha tukupeti peti uje Yesu, njoo kwa Yesu, tunakubembeleza, tunakulipia mpaka na nauli, tunakusukuma sukuma, tunakutafutia na mchumba ili usihame.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunawaza wazee wa kanisa, tumpe na mchumba hapa kanisani ili asirudi nyuma.
Ndiyo.
Tunakupetipeti kwa sababu ni kipindi cha nini? Cha neema.
Chane.
Haleluya. Na wewe unajikuta unajivuna, kuna wakati mimi hata huyo simtaki, kwanza mweusi, tunatafuta mwingine, tunakupa mama, hata huyo mwenye hela hana tunakutafutia, unachagua unavyotaka.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, kwa sababu ni kipindi cha neema.
Amen. Mm.
Tukiambia mifungo hapa tunabembelezana, tufunge jamani, tufunge. Ikifika Jumapili mtu anakaa, mbona njaa imeanza Jumamosi, kesho hapana. Tunakuwa tunabembelezana, hujafunga, Mungu atakutia nguvu mpendwa. Haleluya, tunakupetipeti. Haleluya, yaani tumepetiwa mpaka tumepitiliza.
Amen.
Haleluya, tumepitiliza sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi unajisikiaje mchungaji kukumbusha kuja mambo ya kanisani? Tena mwingine akiona mchungaji naye, kwani sijui? Najua kesho ni Jumapili. Sawa, hata na mimi najua unajua. Haleluya.
Amen.
Lakini nakupeti peti kidogo usije ukamwacha Bwana.
Amen.
Lakini Bwana we, balaa linalokuja, maana mambo ya kupetia na petiana. Wewe unasemaje? Ushindwe katika Yesu. Hebu nipe panga hapo kushoto hapo. Linatolewa panga. Cha mkono. Basi, basi, basi. Basi. Lete chapa 666.
Wait.
Gonga huyu. Ameshakubali. Haleluya.
Amen.
Hata hapa jamani, kitokea kitimtimu hapa, jambazi akaingia, anasema anampenda Yesu, kaa kushoto. Anasema kaa kulia. Wa kwanza akajipendekeza, shaba chini. Kila mtu kwanza wengine watabadilisha na majina. Haleluya.
Amen.
Daudi atajipatia jina lake la zamani, sio alipotoka. Mimi kwanza hata hilo jina silijui, lilikuja tu bahati mbaya.
Eh.
Anakaa tu pembeni hivi. Lakini Yesu anakusamehe. Haleluya.
Amen.
Pamoja unamkana, wakiondoka wale, ukienda, Bwana Yesu, mazingira yalikuwa ni magumu, ningefanyeje? Anakwambia rudi sasa.
Hapa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Amen.
Haleluya. Petro anaambiwa utanikana mara ngapi?
Mara
Mara tatu. Hivi Petro yule aliyesema ikiwezekana atakufa na Yesu anakufa naye, ni kweli kusema hamjui Yesu? Kajifika pale anachungulia mama watu maskini. Lakini wewe kama ndiye Petro, umeona vibaya.
hata eh.
Ndiye hata simjui, sijawahi hata kumuona huyu mtu. Yaani ndio namuona leo. Haleluya.
Amen.
Anaogopa nini? Mauti. Mara tatu jogoo anamkumbusha, anakwenda kutubu, Yesu anampokea. Ndiyo mtume ambaye alifanya miujiza mikubwa sana, mpaka kivuli chake kiliamsha watu waliokufa. Maanake Yesu alikuwa anadhihirisha kwamba nyinyi ni wanadamu dhaifu sana, lazima tuwabembeleze. Na Yesu anamwambia Petro, kama unanipenda chunga kondoo zangu, unanipenda mimi kuliko hawa samaki. Yaani anataka wachungaji tuvumilie tu, wainjilisti wavumilie wakitukanwa. Unakwenda kwa mtu unamuombea, anafunguliwa, anakaa sawa, shukrani. Wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eka eka. Anaenda kule, haleluya jamani, anatamka nini ya salamu zake. Kwa kweli nimeshangaa mambo yaliyopigwa. Kumbe anajua uponyaji kautoa sehemu nyingine. Anamkana nani? Yesu. Baadaye watumishi wanaenda kumbembeleza, lakini mama unayo nafasi, rudi mama utubu. Kwa sababu ya nini? Ya neema tulionayo. Kwani pale atalingalinga pale, ataenda kujitangaza kwa wenzake. Kwanza wachungaji wenyewe hao wananilazimisha lazimisha. Yaani wewe tu uzima wako mwenyewe unaambia watu wanakulazimisha. Wewe umechanganyikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moto.